Sema njoo, njoo kutoka mashimoni, njoo kutoka milimani, njoo kutoka kwenye nyumba za kichawi, njoo kutoka makaburini, njoo. Sema wachawi shika moto. Sema shika moto. Shika moto. Shika moto. Shika moto. Wachawi shika moto. Waganga shika moto. Wasoma nyota shika moto. Wasihiri shika moto. Wapiga mauri shika moto. Majini shika moto. Shika moto. Shika moto.
Yesu.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Mwokozi wa ulimwengu.
Amina.
Watu wa Chibelela, Bwana wabariki sana.
Amina.
Tunawapenda. Tutaimisi Chibelela. Tunawakaribisha Dar es Salaam, na Bwana akipenda tutaonana. Lakini ni kitu cha muhimu zaidi ya kwamba tutaonana tukimlaki Yesu mawinguni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana maisha ya dunia hii yanapita. Haijalishi uwe nani, utapita. Kila kitu tunachopewa katika maisha haya ni neema tu. Tukipewa nafasi kuwa wakurugenzi, kuwa mawaziri, rais wa nchi, kuwa maaskofu, kuwa na fedha, kuwa na elimu, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lakini baada ya hapa yapo maisha ya milele na milele. Na jioni hii ya leo ninasema na mtu mmoja kuhusu chapa. Sema chapa.
Chapa.
Rudia tena, chapa.
Chapa.
Ninasema na wewe kuhusu chapa ya kiroho. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu maisha ya milele na milele hayatakuwa Chibelela, hayatakuwa Dodoma, wala Kenya, wala Uganda, wala Nigeria, wala England, wala Spain. Yatakuwa mbingu mpya, nchi mpya, Yerusalemu mpya. Ama wale watakaokutwa na Yesu wakinywa pombe, wakiwa guest house, maisha yao ya milele ni katika jehanamu iwakayo moto na kiberiti. Lazima uchague leo. Haleluya.
Amen.
Na ni chapa ama alama ambayo itaamua ama utatumikia milele ijayo na Yesu Kristo, ama milele ijayo katika jehanamu iwakayo moto. Nami naomba nisome neno la Bwana. Oh, haleluya.
Amen.
Wale ambao wana imani ya kwamba ni siku yao, ninaamuru pokea muujiza wako. Haleluya.
Amen.
Zimebaki dakika chache, lakini huyu Yesu anakwenda kutenda. Mungu aliyenituma amenituma ufunguliwe, amenituma uachiwe, amenituma ukombolewe, uwekwe huru, utoke katika mateso, utoke katika vifungo, utoke katika huzuni, kwa damu ya mwana kondoo.
Amina. Yes. Amen. Amina.
Oh, haleluya.
Amina.
Ufunuo aliopewa Yohana sura ya 13. Wakati nikifungua sura ya 13, Mwinjilisti Fredi ufungue barua kwa Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 13. Ninanena na Chibelela kwa habari ya chapa ya kiroho. Biblia inasema Ufunuo wa Yohana sura ya 13 Na mstari ule wa 16. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mikono yao ya kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Waefeso 1:13. Biblia inasema,
13, Biblia inasema, nanyi pia katika huyo
nanyi pia katika Yesu Kristo
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
mmekwisha kuisikia injili ya uzima,
habari njema za wokovu,
habari njema ya Yesu Kristo.
Tena mmekwisha kumwamini yeye,
yeye Yesu Kristo,
na kutiwa muhuri wa Roho yule,
na kuwekwa muhuri, na kuwekwa chapa, na kuwekwa alama na Roho Mtakatifu. Oh, haleluya.
Amen.
Tuombe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninasimama patakatifu pa mbinguni kwa damu ya mwana-kondoo, nipate nafasi kusema na makutano, kusema na ardhi ya Chiberera, kusema na anga, kusema na uumbaji. Kwa damu ya mwana-kondoo ninajiungamanisha na jeshi la mbinguni na wale makerubi na wale malaika kufanya vita kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuzimu, roho ya mapepo, roho ya kishetani inayozuia watu wasipokee neema, neema ya wokovu, kwa damu ya mwana-kondoo ninaipiga kwa umeme, ninaipiga majini, subiani, makata. Mkuu wa anga la Chiberera, lisikie neno la Bwana. Wale waliotumwa kuzuia, walioko mitini, walioko ardhini, wako kwenye dari zao, kwa jina la Yesu kila mawasiliano ya kuzimu ninayakata kwa damu ya mwana-kondoo. Antena za shetani zikatike kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye aokolewe, dada huyu aokolewe, mama huyu kansa yake iondoke, ukimwi uyeyuke, kisukari kishike moto kwa jina la Yesu. Wasiotembea waanze kwenda kwenye hatima yao. Ninaamuru kuachiliwa kwao kwa damu ya mwana-kondoo, kukombolewa kwao, kufunguliwa kwa tumbo, matumbo ya uzazi ambayo ni tasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila kilichokufa ninakihuisha, biashara zilizokufa, ndoa zilizokufa kwa damu ya mwana-kondoo, yeye aliyenituma kwa jina la Yesu. Ile chapa, ule muhuri wa kipepo wa kuzimu uyeyuke, ninaamuru kwa jina la Yesu. Nami ninagonga muhuri wa damu ya mwana-kondoo katika kila paji ya uso ya makutano haya. Amana imeandikwa, tangu sasa mtu awaye yote asinitabishe, maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Haleluya.
Amen.
Sema napokea chapa.
Napokea chapa.
Chapa ya Yesu Kristo.
Chapa ya Yesu.
Chapa ya damu ya mwana kondoo.
Chapa ya damu ya mwana kondoo.
Haleluya.
Amen.
Chapa ni alama. Mtu anapokufa kuna milango miwili, na siku utakapopumua pumzi yako ya mwisho ndipo utakapothibitisha neno hili. Kazi kubwa ya chapa ni utambulisho. Mwanadamu katika ulimwengu wa roho anatambulishwa ama ni wa Yesu Kristo au ni wa shetani. Hapo ulipo una chapa. Biblia inasema wale waliokoka, waliokombolewa na damu ya Yesu wana chapa Wana muhuri, wamewekwa alama na Roho Mtakatifu. Oh, haleluya.
Amina.
Hao ni wa Yesu. Na siku roho yako itakapoacha mwili huu, Bwana atatuma malaika wa nuru, maana wewe ni wake, watakukaribisha mbingu za mbingu. Oh, haleluya.
Amina.
Mwanadamu ni roho. Kama unavyoniona mimi sio huu mwili unaoniona. Ndiyo maana siku Yesu atakaponichukua watasema mwili wa Askofu Mathayo. Siku utakapokufa watasema mwili wa Jacqueline, mwili wa Yohana. Kumbe wewe sio mwili unaoonekana. Usijivune kwa sababu sura yako ni nzuri. Mwanaume akikuona anadhani unamwita. Wewe sio hiyo sura, wewe sio umbo linaloonekana. Tena wewe sio akili yako, wala wewe sio elimu yako. Ndio maana ukiulizwa utasema elimu yangu ni ya chuo kikuu, kumbe wewe sio elimu. Oh, haleluya. Kitu chochote kisikufanye uchukue chapa ya shetani, yeye ambaye alikwisha kuhukumiwa na malaika zake aende jehanamu milele na milele. Biblia inaandika hatakuwa majivu. Katika Ufunuo 13 neno la Mungu linasema Yohana aliona wale watakao kwenda jehanamu wakipigwa chapa kwenye mikono yao, mikono ya kuume, wakiwekwa alama ya kwamba wanamilikiwa, wakitambulishwa ya kwamba wao wanakwenda kuzimu, wanachapa katika paji za nyuso zao. Haleluya.
Amina.
Ndiyo maana na mtu mmoja akaniambia jana, askofu, mwili wangu nikivua nguo unazoziona zimejaa alama ya chale mwili mzima kutoka kwa waganga wa kienyeji. Hiyo ni chapa ambayo mapepo yanaiona, ni alama, ni utambulisho kwamba Zuena, kwamba Mwilima Kalimanzira yeye ni wa ufalme wa kuzimu. Ndio maana unateseka, ndio maana unahangaika. Nami Yesu amenituma kwa damu ya mwana kondoo. Haijalishi walikupiga muhuri ni chini ya bahari, walikuweka juu ya mlima kwenye miamba, haijalishi ilikuwa kwenye mashimo ya kichawi. Oh, nimepewa mikononi mwangu damu ya mwana kondoo.
Yes.
Nafuta chapa, nafuta alama, chapa za mauti, chapa za uharibifu, kwa jina la Yesu zinafutika.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, zinafutika. Kwa jina la Yesu, zinafutika.
Sema futika. Oh, haleluya. Walawi 19:27-28. Sikiliza nikwambie, wako wapiga muziki wanaitwa eti wa kizazi kipya, wamekwisha pata mshahara wao. Wasipomwamini Yesu Kristo wanakwenda kuzimu. Haijalishi vijana wa Tanzania na watu wa Tanzania watawaona ni masuperstar. Hakuna superstar zaidi ya Yesu. Oh, haleluya.
Hakuna ujanja zaidi. Oh, mbele ya Yesu hakuna superstar. Mbele ya Yesu hakuna rais. Si fedha, si dhahabu. Mbele ya Yesu ni utakatifu. Pokea chapa ya utakatifu. Oh, haleluya, haleluya.
Amina, amina. Yesu.
Unajua hizi nchi zimewekeana sheria. Kwa mfano ukitoka Tanzania unakwenda Seychelles ama unakwenda Nigeria, watataka uwe na passport. Si mnajua passport?
Amina.
Lakini sio tu passport, watataka visa. Unaweza ukawa na passport lakini hauna nini? Visa. Kwa hivyo hutaingia. Una passport inakutambulisha wewe ni Mtanzania. Haleluya.
Amina.
Ina nembo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina muhuri wa moto wa Department ya Uhamiaji. Lakini ukitaka kwenda Nigeria, Nigeria watakupa visa ya kuingia Nigeria. Japani watakupa visa ya kuingia Japani. Na hiyo visa ndiyo chapa. Ukishuka uwanja Lagos, Nigeria, utaonyesha ile passport, na ile passport lazima iwe imegongwa visa ama itagongwa visa utakapofika. Oh, haleluya.
Amina.
Yuko mtu hapa visa yake ni chapa ya kwenda kuzimu. Pombe ni chapa, bangi ni chapa ya kwenda kuzimu, dhambi ni chapa ya kwenda kuzimu. Wapo watu wanajitambulisha hata katika miili yao ya kwamba wanachapa ya kwenda kuzimu. Walawi 20 19 27 28. Biblia inasema,
Biblia inasema usifunue utupu wa umbo la mama yako.
ndio, 19 27 28.
19 27 28. Usinyoe denge.
Hebu sema denge.
Denge.
Rudia tena, denge.
Denge.
Vijana wa Chibelela mnanyoa denge? Denge ni chapa. Majini ya kuzimu yanafanya hivyo, yananyoa denge. Denge unakuwa kama jogoo hivi. Hiyo ni chapa ya kuzimu. Usinyoe denge.
Usinyoe denge.
Ndio.
Pembe za vichwani.
Ndio.
Wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Ndio.
Msichonge, msichanje chale.
Yani hapa kama nilivyosema, kuna mtu ana chale mkono mzima, ana chale mgongoni, ana chale kwenye makalio, ana chale mwili mzima. Na watu wakachukua damu wakaipeleka kuzimu. Hiyo ni alama. Leo mwambie Yesu, ninakuja, ifuta kwa damu ya mwana kondoo.
Jina la Yesu.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Damu ya Yesu. Yes.
Amina.
Amen.
Ndio.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili,
Katika nyama ya mwili wako,
kwa ajili ya wafu,
kwa ajili ya watu waliokufa,
wala msiandike alama
wala msiweke alama Wangapi wanajua tattoo inatosha?
miilini mwenu.
Celebrities, those who feel, wao wanaodhani ni masuperstar Tanzania. Huku Dodoma sijui. Sio mkitembea mjini mnaona mapicha ya watu wamejichora machapa, si ndio? Wana matatu eti wanatangaza kinywaji cha Pepsi, ni wakuzimu. Wapo wachezaji mpira ni masuperstar, wamejichora mwili mzima, wanatafuta nguvu za kuzimu. Wasipompokea Yesu Kristo wanakwenda jehanamu. Oh, haleluya!
Yesu.
Ninanena na wewe, dunia isikupoteze.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna fashion. Oh, ninanena habari ya milele na milele. Kila unachokiona kitapita. Siku hizi vijana wanavaa suruali. Unajua suruali inawashika juu ni kubwa, lakini inashuka, ikifika huku inabana, inashika kabisa mwili, si ndio?
Hizo suruale zilikuwepo haujazaliwa. Wakati ule mimi nikiwa nasoma darasa la 7 zilikuwa zinaitwa mdomo wa chupa. Lakini wewe umezaliwa juzi unadhani ni fashion ya kwamba ndio imefika. Kila kitu kitapita, na neno la Bwana linasema ni neno la Yesu Kristo ndilo halitapita. Wala duniani hakuna kipya, hakuna kipya, hakuna kipya.
Yes. Amina.
Oh, haleluya! Ndani ya Yesu kila siku tunafanywa upya.
Yes.
Oh, kufikiri kupya, furaha mpya, amani tele kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Haleluya, haleluya.
Jamani, mimi nisema huyu atakuja Dar es Salaam, si kweli eh? Sasa kwa sababu tuko wengi, kwani nauli ya Dar es Salaam ni shilingi ngapi? 20. Sasa mpaka utoke huko 30 hizi. Sikiliza basi. Mchungaji Mkanje yule atakupa namba ya simu, alafu nije kukupokea kwenye kituo cha mabasi cha Magufuli. I myself, mimi mwenyewe. Haleluya.
Haleluya.
Haya mama, ubarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Shout haleluya. Ninasema habari za chapa. Unajua wachawi wakikutana, wakiangaliana tu hivi, anajua huyu ni mchawi, si ndio?
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho,
Mchawi akikutana na mimi hata niangalia. Akiwa mbali atapita kushoto.
Na hata yeyote mwenye nguvu za giza katika mwili wake, nikisimama mbele yake
atasema hapana,
una nini nami mwana wa Adamu?
Yeah.
Maana anaiona chapa ya Yesu Kristo, ule mwali wa utukufu wa sura ya Yehova. Amina.
Hey.
Katika Matendo ya Mitume 19 Biblia inasema walikuwepo wana saba wa kuhani, anaitwa Skewa.
Na wao kama ambavyo ninahubiri leo,
unasikia anasema kwa damu ya mwana-kondoo ng'oka kwa jina la Yesu. Ama
wakaenda wakasema, wanamwambia mtu kwa jina
la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo, yule Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo,
toka. Pepo ikasema Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Katika ulimwengu wa roho ipo chapa, upo utambulisho. Pokea chapa, pokea chapa, pokea muhuri, pokea chapa, pokea muhuri kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Napokea, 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 napokea kwa damu ya Yesu.
Pokea chapa, pokea muhuri, pokea chapa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ulindwe kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Kwa damu ya Yesu.
Oh, haleluya! Yaani ukitiwa muhuri na Roho Mtakatifu, muangaji akija kukuangia anaona ile alama danger, danger, alafu malaika wanamwangalia,
anaanza kusema nimekosea nyumba, sio hii, mimi nilikuwa sikuja hapa, sikuja hapa.
Oh, haleluya! Wenye chapa ya damu ya mwana-kondoo wanalindwa.
Yes.
Biblia inasema kazi nyingine ya chapa, kazi nyingine ya chapa ni kuwafunga watu. Watu wamefungwa na kuzimu, wako katika magereza. Haleluya.
Yes.
Anaongea Kigogo lakini nimeelewa. Roho Mtakatifu amenitafsiria.
Yes.
Anasema hivi, pokea shilingi 1000. Mungu akubariki kwa neno la uzima, na uniombee na mimi Yesu akirudi milele na milele niishi. Ulindwe na damu ya mwana kondoo.
Amina.
Nguvu za giza zisikuone kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya, haleluya.
Haya, nitapata nafasi. Mkanje umkalili huyu au unamfahamu?
Najua Roho Mtakatifu alitaka nitumie hii fedha kutoa mfano. Hii noti ina picha ya nani? Hii noti ina picha ya nani?
Ya Kaisari.
Hii noti ina chapa ya nani?
Ya Kaisari.
Oh, hallelujah.
Inaonyesha nani ni mmiliki.
Hallelujah.
Amen.
Nani ni mmiliki? Bwana akubariki. Acha ya Kaisari yawe ya Kaisari.
Amen.
Waenda kuzimu, acha waenda kuzimu. Wewe usiende kuzimu.
Amen.
Wewe usiende jehanamu.
Yes.
Acha wanaokufa wafe. Upo uzima ndani ya Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Yes.
Yaani hela hii sijui niiweke wapi.
Biblia inasema katika Wagalatia ya kwamba chapa humfunga mtu, kifungo ambacho hawezi kutoka. Yupo mtu anayekuonea wivu na maisha yako, watoto wako. Wewe uko Chibelela, umezaa watoto wamesoma tu, wamefika tu form 4, ni nongwa, ni shida. Amekuchimbia shimo, amekuchimbia kaburi na amekuwekea jiwe. Unatembea Chibelela lakini ni shida. Sikiliza nikwambie. Oh, ilikuwa wakati ule Babeli, Danieli yeye aliyeinuliwa na akapendwa na mfalme Dario, akapata kibali mbele za Dario. Watu wakamnenea uongo, wakatunga sheria. Mimi nasema acha wakunenee uongo, acha wabadilishe sheria, acha watunge sheria, mashitaka ya uongo kwa katibu kata, kwa afisa mtena neno la Yeye ni Mungu.
Yes! Amen.
Lazima utashinda. Oh, haleluya.
Amen.
Wakamwambia Dario, Danieli hakuabudu, hapigi magoti. Danieli alijua hawezi kupokea chapa na akafa akiwa na ufahamu wake, akakataa. Dario anamwambia Danieli, ninamjua Mungu wako, hawa mawaziri hawamjui. Oh, huyu Mungu atakuokoa. Hata hivyo Dario akashinikizwa, Danieli akatupwa kwenye tundu la simba. Na mimi ninasema hata kama umetupwa kwenye tundu la kansa, wamekutupia majini, unatembea nayo mgongoni, kwa damu ya mwana kondoo utaishi, utaishi, utaishi.
Yeah!
Inasema ya kwamba yule simba alikamatwa makanwa. Sema nakamata makanwa ya wachawi.
Nakamata makano ya wachawi.
Makanwa ya wachawi yakamatwa.
Makano ya wachawi wakamatwe.
Oh, haleluya.
Yeah!
Biblia inasema Wagalatia 6:17 walichukua jiwe. Unajua jiwe, unaona nyumba hii, jiwe kubwa, halafu wakaandika kwenye ukuta wa jiwe ya kwamba Danieli atakufa, hatafufuka, ataoza, atasarauliwa. Watakufa wao, wataoza wao, watasauliwa wao, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Yes.
Wagalatia 6:10, Danieli 6:17, Danieli 6:17. Oh, haleluya. Na haijalishi ya kwamba wapo watu waliokusanyana, maana imeandikwa katika Isaya 54:15, yakini watakusanyana, Chibelela watakusanyana, wachawi wa Dodoma watakusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana. Nami Yehova amenituma niseme watu wowote watakaokusanyana kinyume nao wataanguka kwa ajili yako.
Kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Danieli 6:17, Biblia inasema
Likaletwa jiwe,
jiwe ukubwa wa nyumba hii
likawekwa mdomoni mwa lile tundu.
Yani wamechimba tundu, ndani yake kuna simba, wakaleta na jiwe wakaandika,
Naye mfalme akalitia muhuri,
akaliweka chapa ya maandishi
kwa muhuri yake mwenyewe,
muhuri wa mfalme,
Na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Ndio Maandishi ya hiyo chapa ya huo muhuri wameandika lisibadilike neno lolote kwenye maisha ya Danieli. Yaani yuko shimoni, ataendelea huko, simba atamua, atasahaulika. Wameandika kwenye paji la uso wako, unatembea, imeandikwa hutafanikiwa, imeandikwa hutapona. Kila walichoandika na kila kiapo walichoapa, futika, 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 futika kwa damu ya mwana kondoo.
Inafuta.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Asubuhi yake mfalme hakulala usiku, akachungulia chini, akasema nikiita, oh, sauti itapita tu, kama Danieli yu hai atanisikia. Danieli, Wagogo sijui mnaitikaje? Wao sio wao. Oh, haleluya, Je, Mungu unayemtumikia amekuokoa?
Amen.
Danieli akamwambia mfalme, angalia kushoto kwangu, simba anatapika, simba anatapika, simba anatapika, simba ameishiwa nguvu, simba anazimia, simba amezimia, leo anazimia.
Yes. Yes. Come on.
Uchawi wao, simba zao, nyoka wao, majini yao, pepo wao, ndege wao, sema kata kichwa.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Oh, haleluya, haleluya. Kilichotokea, Dario akasema, mlinilazimisha niweke alama chapa ya kwamba huyu mtu atakufa na kuoza. Mlimnenea uongo, kumbe analindwa na Bwana wa majeshi, analindwa na damu ya mwana.
Yes.
Dario akasema, ninaitaka hiyo damu ya Yesu, ninamtaka huyo Mungu wa Danieli.
Jina la Yesu.
Akawaita wale 120, mmoja mmoja, njoo, mmoja mmoja, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wakakusanywa, wakatupwa kwenye lile shimo. Biblia inasema kabla hawajafika chini, simba alishakata kichwa.
Yes.
Mguu huko, kiwiliwili huko. Sema wanaliwa, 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 wanaondolewa, wanamezwa kwa damu ya mwana kondoo.
Wanaliwa, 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 Mwana kondoo.
Haleluya.
Yes.
Mungu ananena katika neno lake ya kwamba iko chapa ya mauti, na yuko mtu mmoja hapa ana chapa ya mauti. Unatembea na mauti. Unajua mauti inasikia. Unajua mauti ni roho. Unajua mauti inaweza kupanda gari. Unajua inaweza kupanda pikipiki. Inaweza ikapanda punda zinazokulimia shamba. Mauti ni chapa. Na mimi namuona mtu ana chapa ya mauti inafutwa dakika chache zijazo
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Inafuta.
Oh, haleluya, haleluya. Nami nataka nikuonyeshe ya kwamba zipo alama na chapa za mauti. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 7 na 8, wakati ninakwenda kumaliza. Oh, haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba unaweza ukamwona mtu anatembea chibelela, kumbe huyo mtu ni mauti. Yani ni mtu asiyekuwa na mwili. Unajua shetani ni malaika, mapepo ni malaika. Mapepo, mashetani yanayokaa ndani ya mtu yanaitwa mapepo, lakini mashetani ambayo yanachukua mwili wa mwanadamu yanaitwa majini. Kwa hivi shetani anaweza akachukua umbo la jini akatembea chibelela, ukamwona ni binti mzuri, ukamwona ni mwanaume mwenye heshima, lakini yeye ni mauti. Anaweza akaendesha bodaboda na ukapanda bodaboda, lakini yeye ni mauti. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 7 na 8, Biblia inasema,
Sura ya 6 na alipofungua muhuri ya 4,
alipofungua muhuri ya 4,
akasikia sauti ya yule mwenye uhai
akasikia sauti ya yule mwenye uhai akisema,
akisema, njoo.
Sema njoo. Ndio.
Wa 8.
Mstari wa 8.
Nikaona tazama farasi.
Akaona farasi
rangi ya kijivu kijivu.
Farasi wa rangi ya kijivu kijivu.
Aliyempanda.
Hebu sikia, yeye aliyekuwa amempanda farasi ni nani?
Jina lake Mauti.
Mauti
na Kuzimu.
Na Kuzimu
akafuatana naye.
Akafuatana naye.
Na
unaona farasi, unaona ng'ombe, unaona punda. Oh, Yohana anasema naliona farasi wa rangi ya kijivu kijivu, ni chapa ya mauti. Alipotazama vizuri, yeye aliyekuwa amempanda huyo farasi anaitwa nani? Mauti.
Mauti.
Yani ni mwanadamu, ukimwangalia ana umbo kama wewe, lakini ni mauti. Amepanda gari lakini ni mauti. Ndio maana unaweza ukakuta mnakwenda tu vizuri, barabara ni nzuri, gari ina mwendo wa wastani,
lakini mnapata ajali kwa sababu yupo
mtu asiyekuwa na mwili amekaa kwenye kiti sambamba na dereva, lakini yeye ni nani?
Mauti.
Mauti. Kila mauti iliyopangwa juu yako, haijalishi ni kwa ajali, haijalishi ni katika usingizi, inang'olewa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya, haleluya.
Wapi?
Yani hata hapa ulipokaa ipo mauti. Kitakachokukomboa, kuokoa na kwenda jehanamu na kumilikiwa na shetani ni muhuri na chapa ya Roho Mtakatifu, muhuri na chapa ya damu ya Yesu. Ikiwa utampokea leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Jamani, mnaona mkono wangu huu? Kwenye kidole hiki hapa kuna nini?
Pete.
Kuna nini?
Pete.
Na hii ni alama ya nini?
Ya ndoa.
Ya ndoa, ya kwamba Askofu Mathayo ana mke. Haleluya.
Amina.
Mke mzuri huyo. Haleluya.
Yes, yes.
Wanawake watakuwa mashahidi. Wanawake wengi wamevikwa pete na majini, si ndio?
Kweli.
Wameolewa na majini. Na mara kadhaa watu wa Boko wanajua tunazivua tu hizo. Oh, haleluya.
Amen. Sema ninavua.
Ninavua.
Wanawake sema navua.
Navua.
Pete ya kipepo.
Pete ya kipepo.
Pete ya majini.
Pete ya majini.
Ondoka. Ondoka. Sema mimi ni wa Yesu. Ni bibi harusi wa Yesu. Ni malkia wa Yesu. Oh, haleluya. Haleluya.
Oh, haleluya.
Ndio.
Unashangaa, unamchukia mume wako, kumbe jini alikwisha kuvika
pete.
Wengine wanazaa nayo kabisa na watoto wanawanyonyesha usiku akilala, kanatoka kuzimu kanasema mama nyonyo. Ni kweli na wewe umenyonyesha?
Leo nawekwa huru kwa damu ya mwana kondoo.
Yes.
Oh, haleluya. Imeandikwa kanisa ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Mpokee leo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na mtu mmoja kwa njia ya chakula, lakini chakula hiki ni cha kichawi. Unajua unaweza ukalishwa chakula cha kichawi ama cha kipepo.
Ndio.
Wewe umeota ndoto siku ile ulikuwa unakula nyama, umeota ulikuwa unakula viazi, unatafuna unameza kabisa, na ukiamka unasikia umeshiba. Si kweli?
Kweli.
Unapokea chapa katika tumbo lako, katika mwili wako. Baada ya muda, miezi 6, mwaka mmoja,
una uvimbe kwenye tumbo la uzazi ama hauzai. Kumbe jini amekwenda kuzuia ili aendelee na mambo yake.
Ukaenda kwa madaktari wanakuambia mirija
imeziba, imezibishwa na chapa za kipepo. Inafunguliwa leo
kwa jina la Yesu.
Inafunguliwa leo Ifunguliwe leo.
kwa jina la Yesu. Ifunguliwe.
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 Ifunguliwe. Itakaswe kwa damu ya mwana kondoo.
Kondoo.
Haleluya.
Yes.
Mtu mmoja alizuiliwa hivyo kwa maombi akapona. Kuzimu ikahamia kwa ndugu yake, akapata mimba. Alipopata mimba wiki ya 36, ya 37,
ya 40, yani miezi 9, miezi 10 mtu ajifungue, miezi 11. Kumbe aliyemfunga ni jirani yake. Akampelekea chakula asubuhi,
kamwambia kunywa uji huu, uji mzuri tu wa ulezi. Kumbe ni chakula cha kipepo. Akanywa yule dada. Alipokunywa ni kweli akaanza kupata uchungu, na wakampeleka leba. Madaktari wakasema tunaona uko vizuri na uchungu huu utajifungua baada ya dakika chache. Lakini sikiliza nikwambie,
alipoanza kusikia uchungu ulipozidi na kuzidi, badala ya mtoto kuzaliwa, yule mtoto
akawa anapanda kwenda juu, anapanda kwenda juu, anapanda kwenda juu, kiasi kwamba akazuia njia ya kupumulia yule dada, akafa. Kumbe alikuja kuchukuliwa. Hakufa kifo cha kawaida,
alihamishwa tu, akakaa kwenye nyumba ya kichawi. Na yule mtoto hakufa, alichukuliwa akiwa mzima. Baada ya siku 3, bibi sasa, maana yule mwanamke alikuwa ni
kama binti tu, miaka 25,
anaenda kwa mama yake mzazi, anamwambia siku 3 mtoto hajanyonyesha. Anaenda naye usiku, anamwambia mama, mnyonyeshe mjukuu wako.
Bibi anakataa. Siku ya kwanza, siku ya pili, anaambiwa usipomnyonyesha na wewe utakuja huku.
Lakini ni alama iliyowekwa katika mwili wa yule binti kwa njia ya chakula.
Na yule bibi, mama ya mwanamke aliyejifungua, naye akachukuliwa. Walimpeleka. Hizi dini, using'ang'anie dini kwamba mimi ni Anglican, mimi ni Roman. Alikwenda kwa padri akaanza kusema maji ya baraka, maji ya baraka,
maji ya baraka kwenye chapa ya kuzimu. Hey! Maji ya baraka kwenye uchawi, mawe. Sema baba, sema. Damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya. Yes. Na yeye akachukuliwa. Sema achukuliwe mtu hapa.
Achukuliwe.
Aondolewe mtu hapa.
Aondolewe
mtu hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Na tena nikwambie, Biblia inasema katika Ufunuo 7 na 9 ya kwamba siku moja Yohana aliona katika maono watu wa mataifa yote, watu wa kabila zote, oh, na wagogo walikuwemo. Lakini alipotazama vizuri akaona wana mavazi meupe. Kumbe mavazi ni alama. Alipouliza akaambiwa hawa wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Fua vazi lako, fua vazi lako kwa damu ya mwana kondoo.
Wapo watu wamevikwa mavazi,
ni vazi la mauti, ni vazi la kifo. Ndiyo maana hata mavazi mengi mnayoona wanadamu wanajihangaisha nayo ni mavazi ya kuzimu, ni mavazi ya kikahaba, ni mavazi ya kipepo. Hizo ni chapa za kwamba ambao wana muonekano huo hawawezi kumwona Yesu, yeye aliyenituma. Usife dada, usife baba, usipotee kwa damu ya mwana-kondoo, ukatakaswe, chapa iondolewe, mihuri iondolewe. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yeye ndiye mwanamume wa wanaume, mfalme wa wafalme, hakuna mwingine badala yake hayupo wala hata kuwepo. Alimwambia Yohana, aliwaambia wanafunzi wake, I am Alpha and Omega, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Tena anasema yeye ni njia. Njia haiko kwa waganga. Waganga sio njia, wanakudanganya. Yesu ni kweli, waganga ni waongo. Wote ambao wanakwenda kinyume na neno la Mungu, Ndani mwao hamna uzima. Yesu ndio huo uzima. Oh, kila chapa, sema ninafuta chapa.
Ninafuta chapa.
Chapa za kuzimu, chapa za kipepo, kwa damu ya mwana kondoo, chapa ya mauti, chapa ya umasikini, nafuta, nafuta, Sema vazi, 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 la kukataliwa, shika moto, shika moto, Sema vazi, la mauti, catch fire, catch fire, catch fire, Oh, hallelujah.
Chapa za kuzimu, damu ya mwana kondoo, chapa ya mauti, chapa ya umasikini, nafuta, nafuta. Vazi, vazi, vazi la kukataliwa, shika moto, shika moto. Vazi la mauti, take fire, take fire, take fire. Yes.
Hakuna wa kufanana na Bwana,
Oh, hakuna wa kufanana, oh,
hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Anaweza Yesu, anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana.
Anaweza, anaweza, hakuna kufanana. Oh, yeah!
Haleluya!
Walioko mbali naomba msogee. Wakati mnasogea, ninakwenda kushiriki na wewe mfano huu, historia hii, hadithi hii ya kweli, hadithi hii ya kweli.
Yeah.
Sogea ulioko mbali, sikiliza nikwambie. Mwanamke mmoja alikuwa katika siku wakati wake wa mwisho wa kufa, na ilishangaza ya kwamba ndugu yake alipelekwa katika ndoto, katika ulimwengu wa roho, wakati mwanamke huyo anapumua pumzi yake ya mwisho. Basi alionyeshwa mwanamke huyo wakati anakufa, anakata roho. Mwanamke huyo alikuwa yeye ni mweusi, lakini kwa sababu ya kujikrimu akachukua chapa ya mwili wa kujikrimu, mwili wa kujikoboa, sura yake Muhindi, kifua Mzaramo, miguu ya Kiha, lakini alikuwa na makucha marefu ya bandia. Akaona malaika wa kuzimu wamefika kwenye kitanda. Wakati sasa anamaliza muda wake, malaika mmoja wa kuzimu akasema, hizi kucha ni zangu za bandia, ninazing'oa. Alipong'oa anang'oa na nyama. Mwingine anasema, hii ngozi, yale mafuta ni ya kwangu, yalitoka kuzimu ya kubadilisha ngozi. Akasema ninang'oa ngozi. Mwanamke yule akachukuliwa na malaika wa kuzimu. Ninakusihi, bado muda upo, mpokee Yesu Kristo. Yesu anataka vile alivyokuumba, siku atakaporudi, siku atakapokuita, uwe hivyo hivyo. Wewe ni Mgogo, uwe Mgogo. Wewe ni Mzaramo, uwe Mzaramo. Wewe ni Mpemba, uwe Mpemba. Siku utakapoitwa, usiwe na chapa za kuzimu, usiwe na chapa za kipepo. Oh, haleluya! Waliookoka wana manukato. Unajua hata harufu ni utambulisho. Oh, hakuna mbingu ya warevi, ya wavuta bangi, hakuna mbingu ya wanaokula unga, hakuna mbingu ya washerati. Oh, Yehova akupe neema hii leo. Pokea chapa, muhuri wa moto wa Roho Mtakatifu. Oh, tangu sasa mtu awaye yote asikutabishe. Chapa za kipepo, za kuzimu, za mizimu, za wachawi ninazifuta. Haleluya!
Yesu
Anaweza Yesu.